Sasa moja ya pattern ambayo nataka leo tudili nayo, nataka tuiangalie vizuri pattern ya triangle, kwa sababu ni moja ya pattern ambayo it's very sure na it's very easy kuitrade. Sawa? Kama tunavyojua kwamba pattern ya triangle inakuwa katika mfumo wa A, B, C, D, E. Sawa? Na mara nyingi inakuwaga in this way. Sawa? Tuko pamoja?
Ndio.
Sawa? Na mara nyingi kwenye hii triangle ukijaribu kuweka trend line hapa juu inakuwa hivi na huku chini inakuwaga hivi. Sawa? Sasa kitu cha kwanza cha kujua, triangle inafanana sana na diagonal. Sawa? Lakini diagonal ipo kwenye kundi la impulse, sawa? Au la motive waves. No, lipo kwenye kundi la motive waves, ambao kwenye ile kundi la motive waves ndani yake kuna impulse na diagonal. Sawa? Lakini hii triangle ipo kwenye group la correction. Sawa? Kwa always kama kulikuwepo kuna impulse inashuka hivi. Sawa? Let's say kwamba market imetoka huku juu inashuka. Sawa? Baada ya kushuka ikatengeneza kitu kama hichi ambacho tunaita nini? Triangle. Na hii baada ya hii triangle kuwa imeisha, market itaendelea na safari yake ambayo ilikuwa inaendelea nayo. Yaani baada ya hapa hii kuisha, market itashuka kuendelea na safari yake. Hicho ni kitu cha kwanza cha kujua kwamba hii ni correction pattern, na kama ni correction pattern, obvious baada ya hii correction pattern kuwa imeisha, market itaendelea na direction yake ile iliyokuwa inaendelea nayo. Kama imetoka hapa, imetoka juu ikatengeneza hii correction ya triangle. Baada ya hii triangle kuwa imekamilika, market itaendelea kushuka. Hilo ni jambo la kwanza la kulijua. Na hata kama soko lilikuwa limetoka hivi huku chini, sawa, likafika hapa, kama linapofika hapa likatengeneza tunasema triangle hivi, baada ya hapa kitakachokuwa kinafuata itakuwa ni nini? Market itaendelea na direction yake ile ile ambayo ilikuwa inaenda nayo. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha kuizingatia. Yaani baada ya hii kuisha, naomba niziwekee hizi zionekane vizuri. Sawa. Baada ya hii kuwa imeisha, market lazima itaenda na direction yake ile ile iliyokuwa nayo. Sawa. Sasa tofauti ya hii na diagonal. Sawa. Diagonal inakuwa inatengeneza wave tano katika uelekeo wa impulse, lakini hii inatengeneza wave tano katika uelekeo wa correction. Tuko pamoja bro?
Ndio.
Ha?
Nakusikia na tuko pamoja.
Kama kwenye hizi impulse diagonal inaweza kuwa formed huku, lakini diagonal haiwezi kuwa formed katika correction, katika uelekeo wa correction. Lakini hii triangle inakuwa katika uelekeo wa correction. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kulitambua. Jambo la pili ambalo unapaswa kulitambua, Kwenye hizi triangle, kwenye hizi wave A, wave B, wave C, wave D, wave E, kuna kuwepo na zigzag au three waves. Kwa hiyo yote ndani inakuwa imeundwa hivyo, inakuwa inatembea hivyo.
Kila moja ni three wave.
Inapanda kwa triangle, inashuka kwa triangle. Inapanda kwa zigzag, inashuka kwa zigzag, inaenda kwa zigzag, inashuka kwa zigzag, na hapa inaenda kwa zigzag. Kwa hiyo hizi waves zote zinakuwa subjected na zigzag kama hii ndio ionyesha hapa. Kwa hiyo hii itakuwepo hapa, itakuwepo hapa. I mean hii itakuwepo hapa, itakuwepo na hapa, itakuwepo hapa, itakuwepo hapa na mpaka hapa kwenye hii. Sawa? Na siku zote baada ya hii kuwa imekamilika, yani pale inapoishia, kwa mfano hapa hii imeshuka, impulse ilikuwa inashuka. Kinachokuwa kinarudi juu kinakuwa ni correction. Ile inarudi juu ya kwanza inakuwa ndo A. Kwa hiyo ndo A, B, C, D, E. Baada ya hii E, market itakuwa inashuka kuelekea katika direction ile ile iliyokuwa inaendelea kuanzia mwanzo. Tuko pamoja boss?
Tuko pamoja.
Sawa. Sheria nyingine ndogo ndogo za kujua kwamba una swali?
Ya chini. Ilikuwa swali hiyo ikianza kushuka chini au kama inapanda juu, unaipimia wapi?
Ipi? Ha?
Ukiweka Fib extension unaipimia wapi?
Fibo extension nataka kupima nini?
Hii inayokunja chini ambayo itakuwa sasa ni wave 5 maana yake.
Ah, yani kuangalia yani urefu wa hii iwe sana urefu wa hii. Ha?
Ndio.
Unapima kama kawaida unavyopima kwenye zigzag. Unapima hapa, unarudi mpaka hapa juu kabisa kwenye A. Kwa sababu tunaamini kwamba kwenye triangle A ndio wave ndefu. Kwa hiyo unarudi mpaka hapa kwenye A, alafu then unaipima. Tuko pamoja?
Niliona sawa, hiyo shaiona, shaielewa. Kwa hiyo unapima ile wave ndefu zaidi.
Eh?
Kwa hiyo unapima kwenye ile wave, hiyo wave ndefu zaidi ya juu.
Si hivi bro, yani
Unapima kwenye ile ambayo ni ndefu zaidi kwenye A.
mimi okay. Sasa hiyo nadhani tulishaiangalia kwenye mambo ya impulse. Lakini kama wave ya tatu imeishia hapa, unaipima hivi. Unarudi mpaka hapa juu hapa. Then itakwambia wave ya itaenda mpaka wapi. Sio, umenielewa?
Nimeshakuelewa. Nilikuwa naangalia condition za hii kwamba haitokei kwenye wave 2.
Yes.
Lazima itoke kwenye wave 4.
Lazima itokee kwenye wave 4. Ina maana ukiona kwamba imetokea kwenye wave 2, sio. Na hiyo naiongelea, hizo ni concept za kwenye impulse. Lakini inapokuwa ina apply hapa, target yetu sisi ambao tunaitarget ni huu urefu wa A. Ndio tunategemea kwamba baada ya hii kuwa imemalizika, urefu wa kwanza ambao tunaamini kwamba utatembea ni huu urefu wa A. Sawa? Lakini baada ya hiyo hapo, ina maana kwamba triangle kama hapa inakuwa imekamilikia hapo.
Sawa.
Baada ya hii kutembea urefu sawa na A. Sasa kama una concept zako za impulse au zigzag utaendelea nazo huku kuzi apply. Lakini sisi TP yetu ya kwanza tunapima urefu wa A ndio tunauweka hapa baada ya hii kwamba itakuwa imeenda hivyo. Tuko pamoja?
Kwa hiyo ukipima hiyo sawa, unaanzia kwenye E sasa.
Ha? Unasema?
Hiyo distance unaichukulia kwenye kuanzia E ilipoishia. Unasema unapima urefu wa A.
Yes, tunapima huu urefu wa A huu. Huu.
Sawa.
I mean hivi.
Sawa sawa.
Tunapima hii. Tunakuja kuileta hapa kwenye urefu wa E. Hapa.
Sawa.
Alafu yenyewe kwa triangle, kwa sheria za triangle, take profit yetu ya kwanza itakaa hapa.
Sawa sawa.
Tutaiweka juu kidogo. Baada ya hiyo take profit. Sawa? Take profit yako ya pili ndio utapima urefu wa hii uwe sawa na wa hii hapa.
Umenielewa boss?
Nishakuelewa hapo.
Ha?
Nimekuelewa hapo.
Sawa. So vitu vingine vya kuzingatia. Tunaamini kwamba wave E au hii point ya E haiwezi kuwa ndefu ikazidi point, I mean hii haiwezi kuwa ndefu ikazidi point C, na hii D haiwezi kuwa ndefu ikazidi D. Kwa hiyo ukiona triangle imeenda hivi alafu E imekuwa refu kuliko C au D imekuwa ndefu kuliko B, ina maana moja kwa moja hiyo sio triangle, ni kitu kingine. So be careful.
Sawa sawa.
Sawa. Jambo jingine kama nilisema, humu ndani kote kunakuwa na zigzag. So kwa nini nasema hii pattern ni nzuri? Yaani ni moja ya pattern rahisi kuitrade, na mara nyingi inapotokea na ukihesabu vizuri ni moja ya pattern ambayo ni very sure setup ya kutrade, kwa sababu ikishafika hapa kwenye E, baada ya E ina maana kwamba lazima itarudia uelekeo wake ule ule ambao ulikuwa unaendelea nao. Sheria nyingine ya triangle ambayo ni rahisi, haiwezi kutokea kwenye impulse, haiwezi kutokea kwenye wave 2, lazima itatokea kwenye wave 4. So ukianza kuona labda hii ndio wave 1, labda hii ndio naassume kwamba ndio wave 1, alafu 2, kwenye 2 kashangaa imetokea triangle, na maana unajua moja kwa moja kwamba hii sio wave 2. Inaweza ikawa kitu kingine, probably labda ni zigzag, na mara nyingi inakuwa ni zigzag. So moja kwa moja itajua kabisa kwamba hiyo ni nini? Ni zigzag. Kama ni zigzag unajua kwamba urefu wa A utakuwa sawa na urefu wa C. So ni pattern fulani ambayo ina conditions na conditions zake zinafanya kuwa pattern ambayo ni rahisi kuitrade, kwa sababu mara nyingi inatokea kwenye wave 4 na inapotokea inatembea katika wave A, B, C, D, E. Baada ya E inashuka uelekeo sawasawa na A. Baada ya hapo utaangalia ustaarabu wako kama unafunga au unaendelea kusubiri kama kuna sheria nyingine ambayo inakuwa inakuongoza. Na vitu vingine ni rahisi kutrade na ni rahisi kutokea kwenye market. Nadhani mara ya mwisho hii pattern nilitolea kwenye setup ya gold. Nenda kwenye YouTube channel ya Elite-forex Company kaangalie setup ya gold. Nilichambua na kulikuwa kuna pattern ya triangle. Na baada ile pattern kuisha, market ilienda kule kule ambapo tulikuwa tumeitegemea. Binafsi napenda kuitrade sana hii pattern kwa sababu ni moja ya pattern ambayo ikitokea na ukihesabu vizuri it's very sure. Ni afadhali ukatrade pattern moja ya triangle kuliko kutrade pattern ambazo hauna uhakika nazo sana. Ukiona imetokea inakuwaga inaenda bila changamoto yoyote. So hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tusome kwa leo. Kama utakuwa una swali unaweza uka check na then tukaona jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidiana.